Ebwana, Lukamba ambaye alikuwa ni mpige picha wa Diamond Platnumz aendelea kufunguka mazito ile trip au safari walioenda mpaka kwenye kasri au kwenye nyumba ya P Diddy. Na haya ndiyo ameeleza kwa uchungu zaidi, akaeleza kwamba waliambiwa vitu vya ajabu, ndio maana alishindwa kwenda kupiga picha. P Diddy amehusishwa na tabia za kulala na wanaume wenzie, ishu ambayo pia inamtia katika mikono ya serikali ya Marekani. Msikilize.
Kuna muda P Diddy ukimwangalia unaona kabisa kama ni wakufungwa, naye afungwe tu. Sasa kama maskini ya Mungu, sisi Watanzania tumetoka tumeenda nyumbani kwake, unatuita juu, cha tuangalie movie. Sasa Swizz Beatz alikataa akasema, no, tuchill tu hapa hapa tukae nini tunywe nini. Sisi tukachill pale. Tutaki kwenda juu kuangalia movie, kufanya nini mwe movie? Sasa mafuta atakampikie nani? Mshenzi nini mbwa huyu?